Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni Alhamisi, siku ya maombi, lakini kabla ya maombi, Mungu wetu anapendezwa na sifa. Wacha tumsifu, acha tumtukuze, acha tumwabudu, maana ni yeye wa kuabudiwa. Tunaamini kutokana na neno lake ambalo liko kinywani mwa mtumishi wake, hatutatoka vile tulivyo, tutatoka tukiwa na matumaini makubwa katika maishani mwetu mema ambayo tunaenda kuyapata kupitia neno la siku ya leo. Haleluya! Basi furahia mpendwa, vaa sura ya furaha, maana Mungu wetu anapotuma neno lake huwa ni sabuni ya moyo, inaosha na inakufanya ukaweze kuwa na furaha, ili neno lake likaweze kupata makao katika mioyoni mwetu. Haleluya! Karibuni tukaweze kumwabudu. Kaanze kumwabudu, maana yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Kwa mengi ambayo ametutendea, atabaki tu kuwa Mungu. Usiangalie shida yako, usiangalie fedheha zako. Yeye ana lengo na shabaha katika maisha mwako. Jipe moyo mkuu, twende mbele katika kumtukuza Bwana. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Nasema wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Ni Mungu. Wewe watosha na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Baba wewe watosha na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Ni Mungu. Wewe ni Baba na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Baba yangu, hakika hautabadilika, utabaki kuwa Mungu tu. Wacha tukaweze kupungua na wewe ukaweze kuongezeka. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kushukuriwa ni wewe, na wa kutukuzwa ni wewe. Asante Yesu. Oh, wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Imba kutoka moyoni mwako. Nasema wewe ni Mungu Fariji wa mioyo, hakuna kama wewe, kimbilio letu, Mungu wa mwanzilishi, tumaini letu, msaada wetu ni wewe, tetezi wetu maishani mwetu ni wewe, hakuna kama wewe, ndio maana tumekukimbilia Yesu. Unapoimba imba kutoka moyoni mwako, achilia Roho wa Mungu akaweze kutawala. Achilia Roho wa Mungu akatawale mawazo yako. Achilia Roho wa Mungu akaweze kupata nafasi moyoni mwako. Ana lengo na shabaha katika maishani mwako. Jiachilie, mwabudu, muhimidi, maana hakuna kama yeye. Unaweza nyosha mikono yako juu, sema hakuna kama yeye, maana yeye halinganishwi, yeye hafananishwi, yeye ni wa pekee. Matendo yake ni makuu, hayafanani na mwingine. Oh, hakuna kama wewe Bwana. Baba, hakuna kama wewe Bwana. E Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Msaada wetu, hakuna kama wewe Bwana. Tumaini langu, hakuna kama wewe Bwana. Ni tegemeo, hakuna kama wewe Bwana. Ni tumaini, hakuna kama wewe Bwana. Ewe Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Oh, ninasema hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Oh, unatosha, hakuna kama wewe Bwana. Nyosha mikono yako juu, sema hakuna. Hakuna kama wewe Bwana. Ewe Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Asante.
Oh, hakuna kama wewe.
Mungu wa mama mwanzilishi, umetupa uhai, umetupa pumzi, umetupa amani, umetupa furaha.
Jina lako hakuna aponyaye,
Tukufananishe na nani? Asante Yesu.
hakuna mwenye uwezo kama wewe.
Mwambie Yesu shida zako. Je, unataka kutendee nini siku ya leo? Baada ya lile neno atakutendea jambo. Mwambie, tukuze, cheze, furahi moyoni. Oh, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kula mziki wa Yesu. Oh, mwambie Yesu, mwambie. Oh, mwambie Yesu, mwambie.
Mwambie Yesu. Oh Yesu.
Naweza yote Yesu, mwambie.
Ambayo amekutendea. Kula mziki. Hey.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanakwaya jamani, mbarikiwe sana kwa kazi nzuri. Mungu amwanzilishe na watia nguvu. Na ndio hivyo tunaendelea kwa kumsifu Bwana, maana tumeletwa siku ya maombi ya kulilia ndugu zetu ambao wameleta shida mbalimbali, wakiwa na hakika huyu Mungu aliye hai anawasikia, Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya. Na waomba wapendwa tusimame tupate kumrudishia shukurani huyu Mungu aliye hai, Mungu wa mama mwanzilishi.
Hallelujah.
Tutaimba tufani inapovuma sana moyoni mwangu, muonapo kujificha mikononi mwa Mungu. Tufani inapovuma mwangu, anapo kujificha mikononi mwa tufani inapovuma mwangu, Ficha mwake Bwana unificha, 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 oh Bwana unificha, unificha. Oh, sante Bwana, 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 oh, anaponya, oh, afungua, oh, ndiye mwamba, ndiye milele, ndiye mwamba, ndiye mwamba, milele anaweza, oh, afungua, oh, afungua Yesu, oh, anaweza, oh, ndiye mwamba, oh, twende mbele kwa imani, twende mbele milele, twende mbele milele, twende mbele kwa utakatifu, twende mbele kwa uzima, twende mbele kwa twende mbele kwa utumishi, twende mbele milele. Haleluya, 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 haleluya. Anaponya, asamehe, ndiye mwamba, ndiye Bwana Yesu, ndiye mwamba, Bwana Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba, Bwana Yesu ndiye mwamba. Kwa hivyo haleluya, milele haleluya, kwa hivyo haleluya Yesu, milele haleluya, milele shangilia, milele furahia.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi abariki wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, today is a Thursday, a prayer day.
Tumekuja kuombea watu mbalimbali
We have come to pray for different kind of people
na kuombea shida mbalimbali,
and pray for different types of problems, praying for different tribulations.
kuombea matatizo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hilo ni neno la kupendeza Mungu sana,
And that's a thing that pleases God,
kulia kwa ajili ya watu wengine, kulia kwa ajili ya tabu za watu wengine.
to weep on behalf of others, to weep because of other people's needs.
Watu wanaokoka kwa haya maombi ambayo tunaomba hapa.
People are being saved through the prayers that we pray here.
Utakuta mara mtu ametokea hapa, mara mtu ametokea hapa, mara mtu ametokea hapa, nimekuja nataka kusaidiwa.
Then you'll find there's someone who has come up, and somebody else has come, and there's somebody else who has also come. I have come for assistance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni Mungu amegusa moyo wa huyu mtu kupitia hayo maombi.
So it's God who has touched the heart of this person through the prayers.
Sisi tunaona tunaomba tu,
We see that we do it ordinarily, but knowing that it works,
lakini kwamba yanafanya kazi, hatuna sana mawazo hayo.
we don't have those thoughts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe yanafanya kazi kubwa, yanafanya mtu aamue mwenyewe kuja kanisani.
So they're doing a great job. It makes one to decide to come to church.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaamua mwenyewe.
They decide.
Hata mimi nilijikuta nimefika mahali nataka kwenda kanisani na mtu hakunishuhudia simuoni, na naogopa mimi mwenyewe kwenda kanisani, naona aibu, wananiona mimi ni mlevi, wananiona mimi navuta sigara waziwazi tu.
Even I found myself, I want to go to church, and I don't have anyone to testify. And I fear to go to church. I feel ashamed. And they see that I'm a drunkard. And they know I smoke cigarettes, just openly.
Sasa nikienda huko kanisani wataona nimefuata nini hapo.
So if I go to church, then they'll see what am I looking for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikawa nataka, lakini namna ya kwenda sijui nitaenda vipi,
So I wanted, but I didn't know how to do it until I forsook the cigarette.
mpaka nikaacha sigara, nikaacha ulevi na sijaenda kanisani.
I left out the drunkenness, and I have not yet gone to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilisikia tu mimi mwenyewe, nikapata mtu akunipeleka, naenda.
So I felt if I get someone to take me, I will go.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi siku ilifika, nikafanya ukaribishwa tu, twende ukasalimie mwalimu wetu.
So the day came, and I was just welcomed. Let's go, you say hi to our teacher.
Amekuja mwalimu mwingine.
Our teacher has come.
Basi nikaenda.
So I went.
Ilikuwa rahisi tu.
So it was very easy.
Mhubiri aliniuliza kama niliokoka, nikamwambia bado.
The preacher asked me if I was saved, and I told him, not yet.
Unataka kuokoka?
Do you want to be saved?
Eh.
Yes, I do.
Akanikaribisha kwa rumu yake.
So he welcomed me in his room.
Siku hiyo nikapokea sala ya toba, na ilikuwa usiku wa saa 3:03.
On the same day, I had the prayer of repentance, and it was around 9 p.m.
Nikatoka hapo nikasema nimeokoka.
So I went, and I said I was saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema nimeokoka.
I said I was saved.
Kufika asubuhi naenda kazini, nasema nimeokoka.
Come morning, going to work, I say I'm saved.
Yaani ikawa kama neno geni sana jipya kwangu, na nikafurahi kwa sababu nilijua huo wakati ulikuwa umefika.
It was something strange and new to me. And I was so happy because I knew that's the time that had come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kuna mtu hapa anaomba kwa ajili ya wote wenye shida, wote ambao hawajamjua Mungu, wote ambao hawajaokoka.
So there's someone here who is praying for all those who are troubled, all those who have not known God, all those who are not saved.
Bwana, hizo ni roho zako, hiyo ni mali yako.
So those are the souls of God. That's his substance.
Uliniokoa mimi, waweza kuokoa na wao.
You've saved I. You can also save them.
Basi maombi yale yanaombwa yanafikiria watu wengi sana.
So those prayers are prayed, and it reaches so many people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanafikiria watu wengi sana.
It reaches so many people.
Mimi nikaokoka na sijasikia moyo wa kunivuta, yani kuangalia huko nyuma, sijasikia wazo hilo hata leo.
I was saved, and I've not had the heart to pull me back or to be drawn back. I've never felt
Vile niliombewa basi.
the way I was prayed, that was it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasikia kama ni wa huku, si wa kule nje nilikokuwa.
I feel I belong here, not outside where I belong to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So it's a prayer day.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari.
The servant of God is ready.
Yeye akija hapa tayari amekwisha kupewa neno
When he comes here, he has already been given the word to take us closer, and he taught us yesterday, and he'll take us closer.
la kutusongeza mbele. Alitufundisha jana, tena leo atatusongeza tena, akisema twendeni maombini, tuombee neno hili, sote twende kwa hilo.
When he says, let's go and pray and pray for this matter, let's all go into it.
Kama ulikuwa hata una mtu wako ulitaka kumwandikia barua ukasahau kwa mambo mengi, ingize hapo ndani.
If you had your person that you wanted to write a prayer request and you forgot because you are busy, then put it in the prayer.
Usiseme nitaandika siku nyingine, kwa kuwa aliyekukumbusha ni Mungu.
Don't say you'll write it another day. The one who reminded you is God.
Liingize hapo ndani.
Then put it in your prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaangalia kwa kuwa wewe unalia kwa ajili ya watu wengine, tena una mtu wako hata wewe, yeye naye ataondoa kilio chake kupitia maombi haya.
God is looking before you, because you are crying for other people, and then you have your own person, then he'll take away the cry through the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutulie, tumpe nafasi mioyoni mwetu mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie yale Mungu atakaomjalia kutuambia jioni ya leo, atuambie, maana tumekuja hapa kwa ajili ya hayo.
So let's be settled. Let's give him a chance in our hearts, the servant of God, to speak to us and tell us whatever God will give him. Let him minister unto us and minister, Because we have come because of that.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, man of God. You minister to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakalo kujalia nalo.
This is your hour. And tell us every word God of our founder will give you.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana. Asante.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu wetu
We thank our God
ambaye ametulinda tangu jana,
who has safeguarded us since yesterday, having a good night, having a good afternoon,
ametupa usiku mwema, ametupa mchana mwema, mpaka tumeifikia jioni ya leo.
until we've got to this evening.
Jioni nzuri ya hewa nzuri,
A great evening with the cool temperatures that's settled, that is of peace.
jioni tulivu ya amani. Mwambie Bwana asante.
Let's tell the Lord thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema, ni mzuri, natupenda.
God is great and good. He loves us.
Ndio maana anatupa mazingira haya ya amani.
That's why he's giving us this environment of peace.
Kumenyamaza zi.
It's all settled and calm.
Haleluya.
Hallelujah.
Pumzi ya Mungu imetutia nguvu kuja pamoja.
The breath of God has strengthened us to come together.
Mlio hapa, mlio nje, kote mnaotusikiliza, ni neema yake Bwana Mungu wetu,
Those who are here and those who are live streaming. It's the grace of our Lord God.
si akili zetu, si nguvu zetu.
It's not our understanding or our strength.
Maana anasema hakuna asemaye jambo likawa yeye asipoliamuru.
Because he says, there is no one who says something to happen if he doesn't command it.
Kwa hivyo ni yeye ameamuru tuone mazingira haya jioni.
It's him who commanded us to have this kind of environment and weather.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kila ukitembea unamshukuru Mungu.
So as you walk, you should be thanking God.
Watembea waenda nyumbani mwako unamwambia Bwana asante.
As you go home, you say, the Lord, thank you.
Hata mimi nami kutembea njiani hivi, uzima ni wako wewe.
I'm also walking on this way. I have all the life.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Namshukuru Mungu saa yote.
You thank the Lord every time.
Mimi humshukuru saa yote.
I always thank him every time.
Tena tembea haja kanisani namwambia Bwana asante.
As I'm walking, going to church, I say, Lord, thank you.
Ni wewe umenitia nguvu kutembea.
You have strengthened me to walk.
Maana hata kule kuinua mguu ni pumzi ya Mungu.
Even the lifting my leg is the breath of God.
Huu nao kwenda mbele, kukanyaga mbele ni pumzi ya Mungu.
And the feet stepping forward, it's the breath of God.
Akapenda weza kutaka kuinua usiinuke.
If he loves and he says it's not lifted, it will not.
Lakini unapotaka kuinua anauruhusu unainuka, unakanyaga mbele.
When you lift it, he's enabling you to lift it and step forward.
Ni yeye amependa utembee.
He's the one who has loved it for you to walk.
Ndio muwe watu wa shukurani.
So be people who have thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kila ufanyalo huwa ni pumzi ya Mwenyezi Mungu
In everything you do, it's the breath of the Almighty God.
anayetutakia mema.
He's the one who wants well for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Alisema neno lake alilonena halitapita bila kutimia.
He says his word will not pass without coming to pass.
Ndiye ametimiza lake kukusanyika pamoja.
So he has fulfilled the assembling together.
Ametutia nguvu.
And he strengthened us.
Tusomee hiyo Matendo 16:16.
Read for us Acts chapter 16, verse 16.
Imani ni nini? Ni kuwa na hakika.
Faith is having the certainty
Mama yule anafuata Paulo na wengine.
that damsel had followed other people.
Hawa ni watumishi wa Mungu,
These are the servants of God.
wanahubiri habari njema, wasikilize.
They are preaching about the good news.
Hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiri habari njema za
These are the servants of God. They are preaching about the good news.
wasikilizeni.
Listen to them.
Na yeye yuko hajaokoka na shida zake bado, shida ziko pale pale, matatizo yako pale pale, lakini hasiti, hakati tamaa kufuata Paulo, maana anaamini maneno yanayonena na Paulo kweli ni ya kuokoa, ana hakika nayo.
And he's there. He's not saved. He has his problem. The problem is still there. The tribulations are still there. But she wasn't giving up, following Paul, because she was believing. Whatever Paul is speaking, truly they are saving. She's certain about it.
Ni mimi ndimi sijaokoka, ni mimi ndimi sijafikia kupona kwa sababu ya dhambi zangu, lakini Yesu ambaye amenijalia kufuatana na watu hawa na kusikiza maneno yake, ana imani ataniokoa.
I'm the one who is not saved. I'm the one who has not got to healing because of my sins. But Jesus was enabled me to follow these people and to listen to his words. She has the faith that he should be saved.
Ndio maana hakusita kufuatana na wao.
That's why she didn't hesitate to follow them.
Alikuwa na hakika maneno yanayonena Paulo ni ya kweli, ni ya Mungu.
She had the certainty. Whatever Paul is speaking, that's of God and it's true.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani hiyo na imani hiyo na hakika hiyo ikamfanya asifike mahali akasita.
That faith and that faith and that certainty enabled her not to hesitate at some point.
Ndio Paulo akaingiwa na huruma,
So Paul was grieved.
Mtu huyu asiyechoka kutunena mema, asiyesita kutunena mema, kuonyesha ameamini maneno hayo tunayonena,
This person who never tires to speak good about us, who doesn't draw back in speaking good, it shows that she believes what she's being hearing.
ana hakika ni ya Mungu.
She's assured that it's of God.
Ndio maana hatuachi.
That's why she doesn't forsake it.
Kila asubuhi yuko hapa anaandamana, sisi tunakwenda kwa ushuhuda.
Every morning she's there, going to with us as we testify.
Wengi wanaombewa wanapona, lakini yeye bado hajafikia uzima wake, lakini hakati tamaa.
There are so many being prayed for and getting healing, but her, she has not got to her healing, but she's not giving up.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mwisho roho ya Paulo ikaingia mzigo,
At the end, the spirit of Paul was burdened,
akakemea pepo ndani ya yule mama,
and she cast out the demon in the damsel,
mama akapona,
and the woman was healed.
mama akapona.
And the woman was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio aaminie
So whoever believes,
mwenye hakika hachoki, hakati tamaa, hasiti.
who is certain, they never get tired, they never despair, they don't hesitate.
Kuchelewa kwake si kitu, kuchelewa mema kwake si kitu, kuchelewa kufaulu kwake si kitu, maana anaamini Mungu yuko naye huwapa thawabu wale wamtafutao.
Lateness is nothing to them. Lateness in getting good is nothing. Lateness in success is nothing. Because they believe God is there and he gives reward to those who seek him.
Ana hakika na hilo, utaona hachoki,
He's certain about it. Then they never get tired.
hasiti,
They don't hesitate.
utaona kesho amefikia kwa mema.
Then they'll attain their good tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Amefikia kwa mema, amefikia kwa mema hapo.
They get to the good. Read for us.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
And it came to pass as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and said and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which shew unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kukosa kufikia kwa mema yako mengi mengi mengi,
So you can get into your goodness because of not believing, but not being certain, because faith is being certain.
kwa kutokuamini, kwa kutokuwa na hakika. Maana imani ni kuwa na hakika. Hayako mambo unaamini yako.
They are not there, but you believe they are there.
Ndio nikauliza vijana wengine walipiga simu kutoka huku Nairobi.
I asked some young men who called from Nairobi, oh, our child has been examined and told that the kidney is swollen.
Oh, mtoto wetu amepimwa, ameambiwa figo imefura, yani haiachilii mkojo ikatoka nje, haja ndogo kutoka nje.
It's not able to release all the dirt.
Ndio imefura inakuwa kubwa huko ndani.
So it's swollen and becoming bigger.
Akilala hata huwezi ona kwamba ameharibu mashuka,
When she sleeps, they're not able to relieve themselves.
ni madone tu.
It's just some little.
Oh, nikauliza swali.
So I asked them a question.
Oh, mtaalamu aliwaambia figo imefura maana haiachilii haja ndogo itoke.
So the expert told you the kidney is swollen, so it cannot do its work. They cannot be able to relieve himself.
Oh,
Okay.
mkaamini kwamba imefura
And you believe that it's swollen,
na mkaitikia ni kweli,
and you accepted it that it's true,
na mkawa na hakika na hilo,
and you are sure and certain about it,
hata mkawa na vithibitisho, si hata waona akilala
and you had the evidence that when he sleeps,
hatuoni ishara za haja ndogo.
we don't see any relievement.
Hata ukifungwa pampers ni kadone tu kidogo hapo.
Even though we put on the Pampers, it's just a little of it that comes out.
Nikawauliza swali, ninyi mliona huko tumboni imefura?
I asked them a question.
Hapana.
Did you see that it's swollen in the stomach?
Lakini mliamini vile mtaalamu amesema ni hivyo hivyo.
No. But you're believing what the expert is saying.
Basi geuzeni hiyo imani hiyo, geuzeni hiyo hakika hiyo, muamini ya kwamba Yesu alisema tukiomba lolote kwa jina lake atafanya.
Now change that faith, change that surety, and you believe that Jesus said, whatever you ask in my name, he shall do it.
Mnaamini hivyo?
Do you believe that?
Haleluya!
Hallelujah.
Alisema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
He says, whatever you ask in my name, I shall do it for my Father to be glorified in my Son.
Uamini hilo.
Believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema ndio.
And they said yes.
Oh.
Okay.
Basi uamini ya kwamba vile neno la Mungu linavyosema ndivyo lilivyo.
That's it. Believe that whatever the word of God says, that's how it is.
Ukiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya,
Whatever you ask in my name, I shall do it.
Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
For my Father to be glorified in my Son.
Tena anarudia, mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
And he repeats, whatever you ask in my name, I shall do it.
Uwe na hakika na hilo.
You should be certain about that.
Oh, hatumeamini.
Oh, we've now believed.
Oh, mmeamini. Haya, aminini.
Okay, now believe it.
Nikawauliza, Lazaro alioza, alikufa akazikwa siku ya 4, figo zikafeli kabisa, haja ndogo hakuna tena, hakuna kula.
I asked them, Lazarus decayed. He died and was buried. And all the kidneys failed. He couldn't relieve himself. He couldn't eat.
Vile mnasema mwana amenyimwa kula, yeye kwanza hakula kabisa, haja ndogo hakuna, hakuna kwenda haja kubwa, hakuna chochote kinafanyika.
They say, the way you say your child is not able to eat, and he wasn't even healthy. He couldn't relieve himself. He couldn't go for long call. And he couldn't do anything.
Na siku ya 4 Yesu akaja, Lazaro uko wapi?
And on the fourth day, Jesus came.
Amka.
Lazarus, wake up.
Lazaro akaamuka.
And Lazarus woke up.
Basi ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday and today and forever.
Oh, haleluya.
Yes. Hallelujah.
Shaka ikawaondokea, wakajaliwa kusadiki kwamba Yesu ni hakika.
And the doubt went out. They were enabled to trust that Jesus is certain.
Amen.
Amen. When we prayed,
Tulipoomba, walipolala na kuamka kesho yake,
when they slept and woke up the next day,
tandiko zote zimejaa maji.
all the beddings were filled with urine.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, ni nini?
So what's this?
Ishara ya kuonyesha ile figo ilikuwa imeziba, ni haja ndogo inajaa tu,
It's a sign showing the kidney that had some blockage, so that the urine just fills.
mirija imefunga, haipitishi.
All the pipes are blocked and can't pass the urine.
Kwa jina la Yesu imefunguka.
In the name of Jesus, it was let free.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and forever and evermore.
Badiliki. Ndio walikuja juzi mwezi ule hapa.
So they came last month.
Hata walikuwa hawakuja kwa nia, walikuja tu kunishuhudia mimi, nikamwambia mtatoa ripoti kwa.
They had just come to testify.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako wanatabu,
There are so many people are troubled.
hawaoni inawezekana kwa Bwana Mungu wetu.
They don't see that it's possible in our God.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
And our God is a saving God. And the way to save us from death are with him, Jehovah Lord.
Dhambi ndio adui wa Mungu.
Sin is the enemy of God.
Dhambi, kutokuheshimu baba na mama, zinaa, uchungu wa rohoni.
Sin. Not honoring the father and the mother, adultery, bitterness of the heart.
Haleluya, ndio adui wa Mungu.
Hallelujah. That's the enemy of God.
Ndio Yesu alikuja
That's why Jesus came
kuokoa wanadamu na dhambi zao.
to save mankind from their sin.
Biblia inasema hivi, tazama mwana,
That's what the Bible says. Behold, you're going to have a child.
tamuita jina lake Yesu, maana yeye ataokoa watu wake na dhambi zao.
You're going to call him Jesus. He'll save his people from their sin.
Watu wake ni akina nani?
Who are his people?
Wale wamwaminio.
Those who believe in him.
Hakisemi watu wote, ataokoa watu wake na dhambi zao.
It doesn't say everyone. He will save his people with their sin.
Oh, kwa hivyo kuna wengine si wake.
So there are people who don't belong to him.
Wako wengine si wake, maana ishara zake zinafuatana na wale waaminio.
Yes, there are people who don't belong to him. Because his signs pursue those who believe.
Wale waaminio wamwaminio kwamba yeye ni hakika, hao ndio watu wake, si kila mtu.
Those who believe, believe that is certain. Those are his people, not everyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mburuga uliamini hata ukachukua ng'ombe yako ukaiuza, maana uende ukafanywe?
How comes you believed in the soothsaying and you sold your cow,
Lakini la Yesu ndio wasema haliwezekani.
but you say the word of Jesus is impossible?
Sasa geuzeni ile imani mliokuwa nayo huko muilete kwa Bwana Yesu.
So change the faith and bring it to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hakika ile sasa uwe na hakika kwa Bwana Yesu sasa.
That's it. That surety, so you should have it in the Lord Jesus.
Uwe na hakika kwa la Mungu sasa, kwamba lisemavyo ndivyo lilivyo.
You should be certain in the word of God. That's what he says, that's how it is.
Linasema uchungu ni dhambi, na hivyo ndivyo lilivyo.
It says bitterness is a sin. And that's how it is.
Ukiwa na uchungu na jirani yako na mamako na babako na jirani na mkeo, Mungu anasema umekuwa adui,
If you have bitterness against your neighbor, your mother, your father, your neighbor, your wife, then God says you're an enemy.
unaitwa muuaji mwenye chuki, na hivyo ndivyo lilivyo.
Then you're called a murderer. And that's how it is.
Uwe na hakika hii.
Then you should be certain about that.
Utaona unaogopa Mungu.
Then you'll see you fear God.
Kuwa na uchungu na jirani yako, kuwa na chuki na ndugu yako, unaitwa muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yako.
Having bitterness against your neighbor, hating your brother, then you're called a murderer. And a killer has no life with him.
Utakuwa na hakika, utajichunga na uchungu.
Then you're going to have certainty. You'll be careful from bitterness.
Hata ufanye wapo ya uchungu, mara unaona umekumbuka hilo, unasamehe,
And you do what's of bitterness, then you remember and forgive.
maana una hakika nalo, unaamini.
Because you're sure about it and you believe it.
Itakuwa si rahisi mtu aaminie kuingia kwa dhambi.
Then it will not be easy for a believer to get into sin.
Hata ajapotamka visivyo, unasikia hukumu imemjia tayari.
When they utter something that is contrary, they feel the condemnation.
Kuna mtu anamwambia waenda wapi huko?
There is someone who tells him, where are you going to?
Mbona umetamka hilo?
How comes you've uttered that?
Unasikia anatubu kule moyoni, Mungu nisamehe, yale nimetamkia jirani sivyo, Bwana nisamehe.
Then they repent in their hearts. God, forgive me. Whatever I've spoken to my neighbor, Lord, forgive me.
Tunatubu kila siku.
We repent every time.
Hata uko njiani waweza tubu, uko ndani ya gari, na mbona nimejibu huyu hivi?
You're on your way, you can repent. You are in the vehicle, you ask yourself, how comes you've answered this?
Mtu aaminie ana toba ya kila siku.
One who believes, they have a repentance every day.
Si rahisi kushinda dhambini.
It's not easy for them to be in sin.
Ana hukumu ya Mungu inamwandama.
They have the condemnation of God that follows them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio vile Yesu alivyofikia kuponya mama huyu
So Jesus was able to heal this woman
kwa imani aliyokuwa nayo kwa watu wa Mungu, Paulo na wengine,
by the faith that she had to the people of God, that's Paul and others, not despairing,
kutokata tamaa, kutosita kusikiliza yao,
not despairing or hesitating to listen to them, not hesitating to identify them as the people of God.
kutosita kuwatambua ni watu wa Mungu. Kilichomfanya apate nguvu hizo,
Whatever made her to have that strength, she had faith in God.
alikuwa na imani kwa Mungu, alikuwa na imani kwa wanayoyanena nayo, wanaoyahubiri ni ya Mungu.
She had faith with whatever they were speaking. Whatever they were preaching, they were of God.
Alikuwa amejaliwa kuwa na hakika na maneno haya.
She was certain with those words.
Ndio mimi sijapona kweli, sijaokoka kweli, lakini kule kutokuokoka kwangu si kama ndio maneno Paulo anayonena si ya kusikilizwa.
So I'm not yet read, I'm not yet saved, but lack of salvation, it's not what Paul is speaking that shouldn't be listened.
Mimi ndimi sijaokoka, lakini wanenayo hawa ni ya kuokoa, wasikilizeni.
I'm not saved, but whatever they speak is saving. So listen to them.
Na yeye mwenyewe yuko humo.
And she was among them.
Ndio hakika hiyo na imani hiyo ikamfanya afikie uzima ambao hata wewe utaufikia ukajaliwa hakika hiyo na imani hiyo.
So that surety and that faith helped her to get to wholeness, that you can also attain it if you enable the faith and the certainty.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is being certain.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mtu mwenye hakika aaminie, si rahisi.
So one who is certain, one who believes,
Kinasema aaminie hana haraka,
one who believes is not hasty.
aaminie hana haraka,
One who believes is not hasty.
anakungoja.
They wait.
Haleluya!
Hallelujah.
Si rahisi kukata tamaa, si rahisi kuvunjika moyo.
It's not easy for them to despair. They are never give up.
Ameomba jambo halijaja,
They are afraid for something that hasn't come.
anaamini kwamba Mungu ni wa mema tena ni wa mabaya
They believe that God is of good and he's of evil
kwa watendao maovu.
for those who do evil.
Anaamini ya kwamba dhiki na shida ni kwa ajili ya maovu.
He believes that tribulation and anguish, it's because of evil.
Je, dhiki hii nilionayo kuna uovu?
So the tribulation I've got, is there any evil?
Sijasamehewa?
I've not been forgiven.
Hakati tamaa kwamba hatapona.
They don't despair that they'll not be healed.
Anaamini Mungu ni wa uzima, lakini mimi sijaufikia.
They believe God is of life. But I have not attained.
Inaweza kuwa kuna uovu hapa mahali.
Maybe there is some evil here.
Anakujirudi, anakujitazama roho yake na mwenendo wake,
They return to themselves. They behold their ways,
lakini moyo wake uko thabiti kwamba shida hii Bwana anaweza kuniondolea,
but their hearts are firm that the Lord can take away this problem.
na ana imani itaondoka siku moja.
And they have the faith one day it will go.
Hajafikia baraka,
They have not got to blessings.
hajafikia kufanikiwa, aaminie kwamba Mungu alisema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula nyumbani mwangu.
They have not got to success. One who believes that God said, bring full tithe in my house so there's food.
Mnijaribu kwa njia hiyo.
Try me in this way.
Aaminie Mungu si dhalimu,
One who believes that God is not unjust,
hata asitende mema kwa mtu,
for him not to do something to someone,
hata ajapokuwa hajafikia mema,
even though they have not attained good, they have got to deficiencies,
amefikia kwa upungufu, utaona hasiti kutenda haki, hasiti kumtumikia Mungu, hasiti kumtolea Mungu, maana ana hakika.
they don't hesitate to do what's right. They don't hesitate in serving God. They don't hesitate in giving out to God because they have their surety.
Ya Mungu anabariki, Mungu anaokoa, Mungu si dhalimu.
That God blesses, that God saves. God is not unjust.
Utaona kwa imani hiyo si rahisi mtu kama yuko na tamaa.
You'll see through the faith, it's not easy for such a person to give up.
Amen.
Amen.
Shida, kutofaulu hakutamtisha.
Tribulations and lack of success will not frighten them.
Ndio mimi nikamwamini Mungu wa baba missionary kwamba ni Mungu wa kuokoa.
I believe the God of our founder missionary, that he is a saving God.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana, anitoe kwetu Chonyi nije nijue kweli ndio hii.
He didn't call me to die of diseases of a curse, to take me out from Chonyi land, to come and know the truth.
Kumbe mashaka ya mtu ni dhambi zake,
So someone's problems is their sin, bitterness to my parents, and despising my parents, and all the uncleanness I did in the clan since I was a child.
chungu kwa wazazi, dharau kwa wazazi, na chafu nilizozitenda kwa jamii tangu utotoni. Nikaamini kweli kama dhiki zangu ni uchawi, basi uchawi waganga, nilipelekwa kwa waganga wengi.
I believe truly, if my tribulations, it's witchcraft. So I was taken to so many physicians.
Nikaamini kweli si uchawi, maana waganga niliopelekwa kwao na baba na mama,
So I believe truly it's not witchcraft. Because I've been taken to the physician with my parents, so the physician, the witchcraft will go.
huo uchawi ungeondoka. Na kama ni viini,
But if it's some virus,
vidonge ambavyo nimekula, wataalamu wamenipima kila aina, hata sanduku lilikuwa limejaa vidonge, kama ni viini vingekuwa vimekufa.
all the drugs that I've taken, and the experts have examined me, and my box was filled with drugs and tablets, if it's viruses, then they could be dead.
Nikaamini ni dhambi kweli hapa.
I believe truly this is a sin.
Hivi vita ni Mungu mwenyewe ananipiga vita hivi, maana nimemchukiza.
This fight, it's because of God who is fighting me, because I have offended him.
Uchungu kwa baba na mama.
Bitterness to my father and mother.
Na baba na mama waliamriwa na Mungu wasiotwe kidole, wasichukizwe, waheshimiwe.
My father and mother were commanded by God. They shouldn't be pointed. They should not be offended. They should be honored.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wanalala koo la mti, huyo ni baba na mama waliopewa haki na Mungu, waheshimiwe.
Even though they are sleeping under a tree, they were given the right to be honored.
Mungu anasema amdharauye babake au mama yake atapata laana kokote uendako.
God says, who despise the father and mother, they shall be cursed. Wherever you go to,
Vile ulivyoishi na dharau,
how you lived with despise,
vile ulivyoishi na kutotambua mzazi,
how you live by not recognizing your parents.
basi utaenda mahali panafaa utambue,
So you will go to a place where you need to recognize and where you deserve to listen to.
pana mahali panafaa usikilize, pana mahali panafaa utii.
There is a place you deserve to honor.
Lakini hiyo nguvu za laana zitakufanya usitii,
But the power of a curse will enable you not to obey.
zitakufanya usitambue, ili wema ambao ungeupata pale ukose.
It will make you not recognize. So the goodness that you could have got there, you miss it out.
Ni kwa mume, ni kazini, ni wapi unakoishi, utaona kuna nguvu inakuja.
It's in your husband or at your working place, wherever you are living. You see there is some strength that comes.
Ni bosi afaa umheshimu, utaona kuna kuja tu ukaidi.
You need to obey your boss, but you become rebellious.
Kwani wewe ni nani?
Then who are you?
Mimi niko hapa kwa elimu zangu.
I am here because I'm educated.
Hii kazi sikuipata bure, nina kisomo changu.
I didn't get this job.
Oh.
I have my level of learning.
Unaambiwa haya, kesho kazi hakuna.
Then you're sacked.
Wewe na kisomo chako, haya enda.
Together with your knowledge, you go.
Una kisomo lakini huna kampuni.
You are educated, but you don't have a company.
Una masters lakini huna kampuni.
You have a master's, but you don't have a company.
Huyu ni standard 3 lakini ana kampuni, maana ana heri kutoka kwa wazazi.
So he's a standard 3 person, but he's got a company because he's blessed from his parents.
Wewe na mabachela yako na mamasters yako huna kampuni.
You together with your bachelor and your master's, you don't have a company.
Lakini angaa unyenyekee kwa wenye makampuni, kwa sababu huku mnyenyekevu kutoka kwa baba na mama, hiyo laana itakuandama huko.
But for you to humble yourself with those who have the companies, because you're not humble back home, then that curse will follow you.
Uone mara ukiandikwa leo umefukuzwa.
When you are employed, you're sacked.
Maana mtu akidharau baba na mama anaingiwa kiburi,
When one despises the father and mother, then pride comes in.
kujiona anafaa na hafai, kujiona anajua na hajui kitu.
To feel that they are worthy and they are not. To feel that they know and they know nothing.
Hajui kitu, lakini ukitembea anajiona anajua.
They know nothing, but when they walk, they feel they know.
Hataki kuambiwa hajui kitu.
They do not want to be told that they don't know.
Utaona haonyeki, maana ni tangu kwa baba na mama.
Then they can't be warned. Because it's since their parents' place.
Hajui, lakini hajui kwamba hajui.
They don't know, but he doesn't know that he doesn't know.
Na hata anajua, lakini hajui kwamba anajua.
And he knows, but he doesn't know that he knows.
Atakuwa na shaka hivi.
Then he's going to have doubt.
Afanyalo hata ni jema, lakini ana shaka, sijui ni kweli, hana hakika.
Whatever he does, it's good, but he's doubting. He's not sure.
Iko roho hiyo tu.
There is such a spirit.
Anajua lakini hajui kwamba anajua.
They know, but they don't know that they know.
Ana shaka kila afanyalo, hana hakika.
Then they have doubt with whatever they do.
Amen.
Amen.
Maana ana laana tangu kule kwa baba na mama.
Because he's got a curse from their parents' home.
Hallelujah. So neno la Mungu ni hakika.
Hallelujah. So the word of God is certain.
Linasema, ukisoma Mathayo 15:4, imeandikwa mheshimu baba na mama, na amtukanaye babake au mamake kufa na afe vui.
It says, when you read Matthew 15:4, it says, honor your father and mother. Whoever curseth the father or the mother, let them die the death.
Si utakufa huu mwili tu, akili zako zitakufa, hata una elimu itafanana kama hukusoma.
You will not die physically. Your mind will die. You are educated, but it seems like you're not educated.
Itafika pale mahali atakana sasa elimu yako ionekane, ujibu maswali ya wanaokuhoji ili upate kazi.
It gets to a point that you need to show off your education. You answer the interviews that you're being told so that you get the job.
Unaona ile hekima inapotea.
Then the wisdom goes away.
Hata ukiondoka pale unajihisi mwenyewe na nimejibuje kweli?
So once you live there, then you feel now, how have I answered?
Tayari marks zimeandikwa, wewe umeanguka.
All the marks has already been written down.
Wasikia kujuta sasa.
Then you now regret.
Na hapa hata nimejibuje?
And how have I answered this?
Yule ni good morning sana, nimwambia good morning madam.
Instead of good morning, sir, I said good morning, madam.
Na umejibu tayari.
And you've already answered.
Amen.
Amen.
Unapewa kujibu ujinga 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 ujinga.
Then you answer foolishly,
Na wao hawarudi nyuma, okay.
and they don't go back.
Oh sorry, good okay.
Oh, sorry.
Haya, unaulizwa na huyu naye mwingine naye.
Then they also ask you a question.
Unapewa kubabaika,
Then you're made to wander around, to answer not appropriately, because since you're back home, you didn't answer your parents well.
kujibu visivyo, maana tangu kwenu hukujibu baba au mama vilivyo. Ulikuwa ukamjibu baba kama mtu mjinga, maana umemdharau.
You used to answer your father just like a foolish person because you've despised him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo neno ni hakika.
That word is sure.
Usilisome tu kwamba ni Biblia.
Don't just read it because it's a Bible.
Ni hakika kwamba atukanaye babake atakufa kiakili, kimawazo
It's certain that whoever curses the father, they will die understandingly,
na hata kimwili pia weza.
even body-wise, because you're going to get trouble.
Maana utapatwa na mashaka hata. Haleluya.
Hallelujah.
Utaenda kwa mume umeolewa, anapaswa kutiiwa na kusikizwa,
You're going to go to your husband's place, and you cannot even do what is right.
unamjibu kama ndugu yako.
Then you answer him like your brother.
Huko ndio kufa huko sasa.
Now that's death.
Amen.
Amen.
Anashangaa mume ni nini tena?
And the husband is even surprised.
Yana kutoka maneno ambayo hata si haki ya kutoka.
And there are words that come out of you that's not right.
Umekufa.
You've died.
Maiti hajengi mtu.
A corpse doesn't edify anyone.
Maiti hajengi mtu.
A corpse doesn't edify.
Maiti hana maneno ya kufaa mwingine.
A corpse doesn't have things to help another.
Akishafariki mke akae karibu, mume akae karibu.
When a corpse is there, the husband or the wife never stays there because there are no words to edify.
Maana hakuna maneno ya kujenga tena hapa. Hakuna kicheko cha kupendeza tena hapa.
There is no laughter that pleases.
Mke akae karibu, maana hakuna mema yatafanyiwa tena na huyu mtu.
For the wife to be near, because there is no good that will be done by the husband.
Kwamba watu watamwambia anataka mkate, wanakaa huko kando.
That you're going to tell him that you want a piece of bread, they'll stay very far away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utapewa maneno yasiyo ya kujenga.
You're going to be given words that do not edify.
Hilo ni hakika.
That is sure. One who believes will be careful
Aaminie anajihadhari kwamba huyu ni baba na huyu ni mama na huyu ni ndugu.
that this is my father and this is my mother.
Na kama waona unasukumwa kufanya maneno ambayo sio utakayo,
But if you're being pushed to do something that you do not want,
unarudi nyuma sasa kutengeneza haya maneno.
then you go back to amend.
Maana Paulo alisema, ikiwa lile nitakalo kulifanya jema silitendi, lile baya nisilolitaka ndilo nilifanyalo, si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu, dhambi ya laana.
Because Paul said, if whatever good I want to do, I don't do it. But the evil that I do not want, that's what I do. It's not my soul. It's the sin that abides and dwells in me. The sin of a curse.
Kutukana sitaki.
Insulting, I do not want it.
Tena naweza kuamka asubuhi niseme leo
I can wake up very early in the morning and say today,
sitaongea na mtu sokoni,
I will not speak with anyone at the market.
hata mtu akanichokoza leo nitanyamaza
Even though one insults me, I'll just be quiet.
Ikifika saa 6,
At around 12,
saa 6 ikifika, waona tayari umeanza kuchokozeka, kiapo chako umekivunja tayari.
you've already started insulting and you've broken down your,
Unasikia kuumia roho, tangu asubuhi nimevumilia mono.
you feel that your heart's broken, you've really persevered.
Na tena basi shetani ndiye ataongoza wale kukuchokoza mchana huo.
And then the devil,
Huo mchana umekusudia mimi leo sisemi na mtu.
that this afternoon I'll not speak to anyone.
Ndio unaona makasema wanaokuja hapo ni wakuchokoza.
So the customers that are there will be so cunning.
Watakuja, mbona leo husemi?
How comes you're not speaking today?
Mgonjwa.
Are you sick?
Na mbona leo husemi?
And how comes you're not speaking today?
Umekula kiapo ili uchogozeke.
Have you sworn so that you can be hurt?
Ati leo leo umeombewa toba.
Or today you've been prayed a prayer of repentance.
Umeokoka jana umeokoka.
You're now saved. You're now saved.
Nasikia umie roho.
Then you're so bitter.
Watafanya kuongoza makusudi wale wa kuchokoza.
They'll be led intentionally so that they hurt you.
Na uwezo huna wa kushinda, maana una laana.
And you do not have the power to overcome because you have a sin and a curse.
So laana iko.
So the curse is there.
Uwe na hakika hiyo laana iko.
You should be certain that the curse is there.
Msiwe upande wa mazuri tu ya Mungu peke yake,
Don't be on the side of the good,
kwamba kuna kuokoka, kuna kupona, kuna
that there is healing and salvation.
pia na laana iko.
There is also a curse.
Haleluya. Na njia ya kupona iliandikwa hapa ndani.
Hallelujah. And the way of healing was written.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, anatuondolea na kutusafisha na udhalimu wote.
When you repent your sin, He is faithful. He takes out all and cleanses us from all unrighteousness.
Mwenye hakika na hili, aaminie hili, haogopi kusema ile kweli, haoni aibu kuungama dhambi zake, maana anaamini hilo, ana hakika na hilo.
You should be certain with that. One who believes this, they do not fear to say the truth. They are not ashamed to confess their sin because they believe in that. They have certainty in that.
Njia ya kusafishika dhambi ni kuziungama kwa kinywa chako, na wahubiri wamewekwa wawe mashahidi.
That the ways to be cleansed from sin is to confess them with your mouth, and the preachers are the witnesses.
Hata kesi mpaka uwe na mashahidi.
You have to have even witnesses.
Oh, sikufanya, shahidi wako ni nani?
Oh, I didn't do it. Who is your witness?
Mungu naye amesema hapa duniani ili afute dhambi yako mpaka uwe na shahidi.
Then God said on earth, for him to wipe away the sin, you have to have a witness.
Haleluya.
Hallelujah.
Si hukumu mzee wa watu bila mashahidi wawili au mmoja au wawili.
You should not condemn anyone without any witnesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio huyu akafikia mema, hajafikia kupona, lakini hakuchoka, hakukata tamaa,
So she got to God. She was not yet healed, but she did not hesitate and give up because she has believed the words, whatever Paul is speaking, and his people, truly they are true.
maana alikuwa ameamini maneno Paulo anenayo na wenzake, hakika ni ya kweli. Mimi ndimi sijaokoka, mimi ndimi sijapona, mimi nikajaliwa hakika hiyo
I'm the one who is not saved. I'm the one who is not healed. I was enabled that certainty that my sicknesses, it's my sins.
kwamba magonjwa yangu ni dhambi zangu. Nikaamini maneno baba missionary aliyofunuliwa
I believed the words that missionary taught me,
kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
that the hindrance of one good is their sin.
Ile imani ya uchawi ikaondoka,
The faith of witchcraft went away
maana nilikuwa sijasikia haya
because I had not heard this,
kwamba dhambi ndio kizuizi cha mema ya mtu.
that sin is the hindrance of one's good.
Niliyokuwa nikiyasikiza ni ya waganga na mburuga, kwamba kila shida ya mwanadamu ni kurogwa.
I used to listen about the soothsaying, every man's problem is being bewitched.
Lakini nilipojaliwa kusikiza la Mungu,
But when I was enabled to hear the word of God,
na huko kote nimeaguliwa, nimechanjwa,
I've been treated and scarified, and chickens have been slain.
kuku zimechinjwa. Waganga ni kama watoto wadogo,
Physicians are like young children.
lao ni kuchallenge akili ya mtu,
They just challenge one's mind.
maneno ya kushangaza shangaza ambayo hujayaona.
Surprising things that you haven't seen.
Ndio watu wanachallenjiwa, hata wanatoa milioni, watoe hata wakauze mbuzi.
So they give out millions of money and sell the goats.
Tulipeleka kwa mganga siku moja,
I was once taken to the physicians.
amechora na chokaa, yani jivu, kama ule mchezo wa watoto ule, na amechora mstari mstari hivi
He has drawn around with some chalk and drew some lines,
kama ule mchezo wa watoto wanacheza.
the way the children play around while jumping around.
Alafu naambiwa nimepelekwa kwa mganga na baba na mama,
So my parents took me to the physicians.
naambiwa haya simama huko,
So I was told, stand on this side, go forward.
haya enda huko, haya naenda hapa.
Then I move forward.
Nikifika ule mwisho wa michoro yake, ana kuku amekata kichwa, anairusha kutoka huko inaanguka huko mbele yangu.
When I get to the end of the drawing, there is a chicken that he has slain on the neck and throws it ahead of me.
Anaambia haya geuka tena, haya rudi tena huko.
Then he tells me, now turn again. Now move forward.
Challenge, sijayaona mambo haya, inaonekana ni kweli.
So he's challenging me and I've never seen these things.
Alafu anamrusha tena kutoka huko anaanguka huko.
Then throws the chicken again ahead of me.
Mambo ya ajabu haya.
These are amazing things.
Nikaamini ni kweli nitapona.
And I believe that I'm going to get the healing.
Amen.
Amen.
Sikupona.
I wasn't healed.
Ndio nikilala naona namenywa na mashetani.
So when I sleep, I'm being strangled by the devils.
Naona nimevuka bahari
I feel that I've crossed the sea.
na sasa kwetu ni mbali.
And our home is very far away.
Sijui baba nimemwacha wapi na mamangu jamani.
I don't know where I've left my father and mother.
Tena huko niliko niko uchi.
So where I am, I'm naked.
Nguo zimeenda wapi?
Where have the clothes gone to?
Bahati na bahati ya mashetani huko.
And luckily enough, with the devils, I found myself having the feathers.
Najikuta nimemewa mabawa. Oh, huko huko kwa ndoto najikuta nimemea mabawa.
While dreaming, I have the feathers.
Nasikia asante.
Then I say, thank you.
Nitaenda kwetu.
I'll now go to our home.
Wokovu wa mashetani huo sasa.
That's the salvation of the devil.
Ile bahari vile huioni, basi mimi najikuta niko huko ng'ambo nyingine, sijui ni India, sijui ni wapi.
I find myself on the other side of the sea.
Ukiangalia ni maji mpaka huko Malindi huko Lamu.
And when I look at it, there is a mass of water.
Najikuta nimemea mabawa. Ah, thank you.
Then I now find myself with the feathers.
Ah.
Then I start flying and flying.
Basi kama mwewe naenda hivi tu.
So I'm just like an eagle flying.
Nasikia raha naenda kwetu.
I'm so happy that I'm moving.
Basi nasikia raha naenda, niko huko juu mawinguni huko, naenda kwetu, naenda kwetu.
So I'm up in the clouds flying.
Ah, asante. Sasa huko sioni, huko sioni.
So I cannot see on either sides.
Mabawa yakatika.
Now the feathers cut off.
Sasa naja sasa.
Now I'm falling.
Katikati ya bahari mabawa yamekatika. Sasa naja ndani ya bahari sasa.
In the middle of the sea, I'm coming down and the feathers are cut off.
Ndi ndani ya kisi ya bahari.
I get into the sea.
Sasa naenda tena, si nimeanguka tena, nimeelea.
Now I'm even going. I'm not even floating.
Maana yale mabawa yangeifanya nielee na yamekatika.
The feathers that were making me float have now been cut off.
Sasa nimeanguka na naenda ndani sasa.
I'm now getting inside the water in the sea.
Ndoto zangu ni kuona kufa kila saa.
My dreams just show me I'm going to die.
Kila ndoto ni kuona kufa.
Every dream, I'm dreaming about death.
Maana nilijaa uchungu na babangu na kuona bila yeye hata akaondoka tena tuweza ishi na mamangu.
Because I was filled with bitterness with my father and seeing that without him we can still live with our mother.
Na Biblia inasema amlanie babake au mamake kufa na afe.
And the Bible says, whoever curses the father and mother, let them die the death.
Mara usingizi unanipotea.
And the sleeps now goes.
Najikuta siko baharini.
Then I find myself, I'm not in the sea.
Niko kitandani.
I'm on my bed.
Mashetani, ilikuwa ulimwengu wa mashetani huko.
Those are the devils. I was in the world of the devil, of Satan.
Mara ananionyesha nimeokoka na shida, lakini mwisho yote ni mashaka.
Sometimes he shows me that I'm saved. I have problems. But in the end, I have problems.
Lakini namshukuru Mungu wa baba missionary mwanzilishi.
But I thank the God of our founder missionary, the God of our founder.
Mungu wa mwanzilishi huyu. Nilipojaliwa kuifahamu kweli kwamba mataka ya mwanadamu ni dhambi zake.
When I was unable to know the truth, someone's problems, it's their sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuungama kwa kurudia na kutubu kwa kurudia na kurudia kwa kusikitika moyoni, namshukuru Mungu wetu.
By confessing and repeating, and repenting and repeating, and repeating, and being grieved in my heart, I thank our God.
Leo nalala usingizi mnono,
Today I sleep soundly,
si wa ndoto tena za kupelekwa baharini.
not frightening dreams of taking me to the sea.
Mara nyingine nilikuwa nalala naota na chumba kama hili
Sometimes I sleep, I'm in a room like this.
ni kampuni ya kutengeneza mahamuri na mikate.
It's a company that bakes bread.
Sasa ni ngano inatokota kutoka.
So it's the flour now is cooking.
Ah! Mimi nilikuwa na ndoto za kifo chenyewe kila saa.
I used to have dreams of death.
Jinyumba halina madirisha.
A very big house with no windows.
Ni kampuni ya kutengeneza sijui mikate na nini.
A company that manufactures bread.
Sasa hiyo ngano yatokota humo ndani, mimi natumbukia humo ndani.
So the flour is, and I get in it.
Humo ndani ya ngano yatokota, mimi najikuta naingia humo ndani.
In the flour that is boiling, then I find myself getting into it.
Nikuchomeka huko huko sasa.
Then this is getting burnt.
Naenda kuchomeka mimi huko.
I'm going to get burnt.
Mara naamushwa.
And I wake up.
Ah. Haleluya.
Hallelujah.
Laana iko.
The curse is there.
Mwenye hakika na hilo,
One who is certain about that,
kama alidharau baba na kuchukia anatubu.
if they despise their father, they'll repent.
Hata kama hujaona madhara yako, madhara yanakuja.
Even though you've not seen destructions, it's on its way.
Ndio tulipewa njia hapa.
That's why we were given the way.
Ukisoma Mathayo 15:4,
When you read Matthew 15:4,
ukisoma Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, alafu anakuponya magonjwa yako.
verse 3, it says, He forgives all your iniquities, and then he heals you of all your diseases.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
Once you repent your sins, he's faithful and just.
anatuokoa na kutusafisha na dhambi na udhalimu wote.
He saves and cleanses from all unrighteousness.
Hiyo ni hakika kabisa hiyo.
That's certain.
Hata kama hujaona kupona, hujaona kuokoka, lakini umetubu dhambi zako
Even though you've not seen the healing, you've not seen being saved, but you've repented your sins and you have regretted and you don't go back to it.
na umejuta na huendei huko tena, usiangalie kule kutopona kwako.
Don't look at your lack of healing.
Amini Yesu amechukua, na kesho utaona uzima umekuja.
Believe Jesus has taken. And tomorrow, you'll see life has come unto you.
Usione kuchelewa.
Don't see any lateness.
Kule kuchelewa si kitu.
Lateness is nothing.
Uwe na hakika na hilo.
Be sure with that.
Mwenye hakika na hilo, aaminie hilo, hakati tamaa.
One who is certain with it, one who believes that, they never despair.
Anakumngojea Bwana,
They wait upon the Lord.
anakuendelea Kutubu hata kama hajafikia mema, anakuendelea kupenda ndugu, maana anaamini kuchukia ndugu ni dhambi,
They go on repenting, even though they have not attained to the good. They go on loving brethren because they believe hating the brothers is a sin.
anakujihadhari.
They are very careful.
Haleluya!
Amen.
Muwe na hakika na hilo.
So you should be sure about that.
Ulimwengu wa leo wana hakika na kupona tu,
In today's world, they are certain about healing,
lakini hawana hakika na dhambi.
but they're not sure about sin.
Ndio muombaji akioko utaona wamejazana ndii, lakini wakiondoka humo wamerudia dhambi zao.
So when one is there in their field, but once they leave amidst them, they have gone back to their sin.
Uchungu kwa majirani,
Bitterness to the neighbors,
uadui kwa majirani, kwa mtu na mkewe na mumewe, mwana na wazazi wake.
enmity to the neighbors, one with the wife and the husband, a child with their parents.
Hayo hayaoni yana madhara hayo.
They don't see that these have distractions.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana wahubiri wa dunia ya leo wako upande wa mema peke yake huko.
So preachers in today's world, they are on the side of the good.
Hizi dhambi wanaogopa kuzihubiri.
They fear preaching about sins.
Ndio jana niliwaambia wandugu walioshow kule, nawaambia popote mnaposimama, hata kama utahubiri nini, lakini kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi.
Yesterday I told brothers who were in the showground, I told them wherever you are, whatever you preach, but the hindrance of one's good is sin.
Unashuhudia uliongozwaje?
You are testifying how you are led.
Dhambi ndio iliyomleta Yesu duniani.
Sin is what brought Jesus in the world.
Mariamu akaambiwa, utazaa mwana utamwita jina lake Yesu,
Mary was told, you are going to get a child and call him Jesus.
utaokoa wanadamu na dhambi zao.
He'll save man from their sin.
Ndio kazi iliyomleta Yesu Bwana hapa duniani hapa.
That's the work that brought Jesus in the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mambo ya kupona si kazi yako wewe.
So about healing, it's not your work.
Wewe tafuta kuokolewa na dhambi, tafuta kutenda mapenzi ya Mungu.
Just seek to be saved from sins. You seek to do the will of God, the work of healing, and being blessed is the work of Jesus.
Kazi ya kupona, ya kubarikiwa ni ya Bwana Yesu, mwachie yeye. Haleluya!
Hallelujah.
Tafuta kuwa na haki mbele za Mungu, tafuta kutenda haki mbele za Mungu.
Seek to be right before God. Right, be ready to do right before God.
Ndio huyu hakuchoka.
So she was not tired.
Kinasema alifanya hivyo siku nyingi,
It says that she did that for many days.
hajaokoka, lakini siku nyingi akafanya ya mema.
She was not saved, but she did that for many days.
Kornelio naye katika Matendo 10
Cornelius in Acts 10,
akawa amejua haki za Mungu,
he had known the rights of God,
ni kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, ni kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
praying to God and giving offering to people. Praying to God and giving people offering.
Hayo hayakuwayawacha hayo, yeye na nyumba yake.
He didn't forsake this, him together with his house.
Mungu akamtambua mwenye haki huyu.
Jesus recognized him as the righteous one.
Ana wokovu hajaufikia,
There is a salvation he got into.
ana mema hajayafikia, ana kutofaulu maishani, lakini ameaminishwa haya kwamba kutendea watu mema
There is wellness that he hasn't got into. He has lack of success in his life, but he has been made to believe that to do right to people and praying to God, that pleases God.
na kumwomba Mungu hilo lapendeza Mungu. Kinasema alifanya hivyo
It says he did that continually.
daima. Haleluya!
Hallelujah.
Alifanya hivyo daima,
He did that continually.
daima,
Continually.
daima. Una neno daima, tusomee hiyo Matendo 10.
There is the word continually. Read for us Acts chapter 10.
Maana alikuwa na hakika, hakuchoka.
Because he wasn't tired.
Wokovu hajaupata, lakini yale ambayo aliongozwa kwayo yaliyo ya Mungu
He's not got the salvation. But whatever he was led to,
akawa na hakika nayo, ameyaamini.
he was certain and he had believed in them.
Hakuyafanya kwa kusitasita, maana hajafikia wokovu.
He didn't do them while hesitating because he has not got into salvation.
Aliyafanya daima.
He did that continually.
Neno daima tusomee hapa.
Read for us
Anza tu mstari wa kwanza uendelee hapo. Matendo 10.
Acts chapter 10.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Basi
There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band, a devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always.
daima, neno daima
Always. The word always.
kwa yule mwanamke mwenye pepo za waaguzi, neno sana, alifanya hivyo sana.
With the woman who did it forever.
Kornelio naye
And Cornelius also, When he was taught that
Fundishwa kwamba matendo mema kwa watu hizo ni sadaka hizo.
good deeds to people, that's alms.
Amen.
Amen.
Kuna sadaka za kikapuni
They sacrifice or alms that you put in the basket and alms with the good deeds to people.
na sadaka za matendo mema za kwa watu. Kinasema aliwapa watu sadaka nyingi
It says that he gave people so much alms
na kumuomba Mungu daima.
and pray to God always.
Neno daima.
The word always.
Lakini ana wokovu anautaka hajaufikia.
But he has salvation that he wants but he's not attained.
Anaupini haya hapo kuyaachilia haya
But he didn't forsake and leave out this,
ambayo amefundishwa na amehakikishwa ndio unapendeza Mungu.
that he was taught and told that it pleases God.
Ndio ukiona ufikii mema ya Mungu, yale yamehakikishwa kwako ndio yanapendeza Mungu, mbona wayaacha haraka?
So if you see you're not getting to the good of God, whatever you do, are they pleasing God? How comes you're forsaking it?
Amen.
Amen.
Mbona wafika mahali warudia uchungu?
How comes there's a point you go back to bitterness?
Maana hujakuwa na hakika na kwamba hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
Because you're not sure that that's sin before God.
Hujaamini hilo.
You've not believed that.
Ndio alipokuwa na ile neno daima,
So when he had the word always,
ukiendelea kinasema ndio sasa akaona maono waziwazi sasa.
so that's when he saw the vision evidently at the ninth hour.
Saa 9 ya mchana. Ile daima, kutochoka, kutosita, ikamfanya Mungu sasa amtokezee,
That's always and not getting tired and not hesitating made God to appear to him
wokovu wake utimilike sasa.
for his salvation to be fulfilled.
Kaambiwa Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimefika kuwa ukumbusho kwa Bwana.
And he was told, Cornelius, your prayers and sacrifice has got to the Lord.
Satuma mtu Yafa, kuna mtu atakuja kukwambia la kufanya lingine sasa.
Sent to someone in Jaffa. There is one who will come and tell you what to do.
Hata ufikie ule wokovu hujaufikia, kuna mtu atakuja kukwambia la kufanya sasa.
For you to get to the salvation you want, there is one who will come and tell you what to do.
Hata pale hujapona, kuna mtu atakuja kwambie la kufanya hata ufikie kule kupona na kukutaka.
Where you're not healed, there is someone who will come and tell you to do whatever you want to get into the salvation.
Maana aliye nacho ataongezewa, na yule hana hunyang'anywa hata kile alichonacho.
Because one who has will be filled, and one who doesn't have, it will be taken away even what you have.
Maana umeacha daima, umechoka, umezimia roho, huendelei,
Because you're tired and you've forsaken this continuity. You are fainted. You do not go on.
umesita.
You've hesitated.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana huna hakika, huna.
Because you're not sure.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and forever and ever.
Ndio wengi hawafikii baraka za Mungu, maana wanafika mahali daima hawana.
People do not get to the blessings of God because they do not have the continuity in them.
Amebariki leo, ametoa leo na jana na juzi,
You've blessed and given out today and the other day.
mbona bado kazi zangu zinaharibika?
How comes my works still have distractions?
Mbona ndio hata sioni faida tena?
I'm not even seeing any profit or gain.
Ile daima anaacha, maana hana hakika na neno hili.
So they forsake the continuity because they are not sure about this word.
Analifuata tu maana wahubiri wanahubiri,
You follow it because the preachers preach.
analitenda tu maana linahubiriwa Miracle Revival.
You do it because it's preached in Miracle Revival.
Utafika mahali uchoke,
It will get to a point you get tired and you see now, when will I have the savings?
uone hai nitakuwa lini na akiba. Kila ajaye anasema mtolee Mungu, kila ajaye anasema tubu dhambi, mbona sijaona kupona?
Everyone who comes, they say we give to God. They say we repent the sins. How comes I'm not seeing the healing?
Hiyo si kazi yako hiyo.
That's not your work.
Wewe takasika na dhambi,
Be cleansed from sin.
hiyo ni kazi ya Bwana Yesu.
That's the work of the Lord Jesus.
Utakuja lala, unajua mimi nikiamka mbavu zangu huwa paka sijui nifanyeje ndio nipate kunywa chai.
You'll come and sleep. You know when you wake up, I have to do this to my ribs before I take tea.
Utaona umekula umekunywa, hata imefika jioni, ana leo nimeshindaje?
You see, you've eaten and drunk, and it's evening and you don't know how you've had the day.
Mwenyewe amechukua sasa, maana umekuwa na neno daima,
It's God himself who has taken it. Because you've had the word always.
umeacha uchungu daima, hata hujui neno kukwazwa tena.
You've forsaken the bitterness always. You don't even know about being offended.
Daima unasamehe, daima unapenda ndugu,
You forgive always. You love brethren always.
daima unaachilia.
Always you pardon.
Ule uchungu wa zamani hauko tena, maana umejua uchungu ni dhambi.
The past bitterness is no longer there because you know bitterness is a sin.
Daima unapenda ndugu, hujui kukwazika ni nini.
You've always loved brethren. You don't know what offensiveness is.
Daima una upendo nyumbani kwa mumeo, kwa mkeo, hujui kukwazika ni nini.
You love your wife and husband always. You don't know what offensiveness is.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakujaona kufumba na kufumbua,
In a twinkling of an eye,
hata ni kama umezoea mashaka yako, maana yako, lakini yamekuwa kama ndio sehemu ya maisha yako, hata husikii maumivu tena yako, lakini hata hayo maumivu huyasikii tena,
you are even used to your problems. They are there because they become part and parcel of your life. You don't even feel the pain anymore. They are there, but you no longer feel the pain
maana wewe umeshika kutenda haki.
because you've done what's right.
Kufumba na kufumbua, utaona Mungu ameyachukua.
In a twinkling of an eye, then God has taken it away.
Maana uvumilivu wako na utiifu wako na subira yako na kupenda kwako wa ndugu, wamekwaza, wamefanya nini, wewe unapenda,
Because your perseverance and your obedience and your waiting and you loving brothers, whether they have offended or not, you love.
kumefika kuwa ukumbusho kwa Mungu.
Then it has become a remembrance to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumefika kuwa ukumbusho kwa Bwana.
It's now a remembrance to the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umefanya hivyo daima, umefanya hivyo sana, hata watu wanashangaa na kutukana na mkewe ambako ametukana usiku, tena leo ametoka Mombasa amebeba huku na huku,
Because you've done that always. You have done it so much. And people are surprised the way they have been insulted in the night with the wife. And he has carried some luggage from Mombasa.
hana chuki, halali nje kama wanaume wengine.
He doesn't have any hatred. He doesn't sleep out. Just like other men.
Akitamkiwa visivyo na mama analala nje tayari.
Even though he's offended, he sleeps out.
Lakini wewe daima una upendo.
But you love always.
Hata amekesha kuteta umenyamaza zi.
She has argued the whole night, but you're quiet.
Hata majirani wamekesha macho na mbona
And the neighbors have been there all night.
kama ni mimi natukanwa hivyo,
If I was the one being insulted,
huyo mwanamke mbona hana heshima na mumewe?
this wife has no honor to the husband.
Lakini jioni umetoka Mombasa, wanakuona huku umebeba cabbage, huku umebeba sukuma wiki, huku umebeba,
But in the evening, you're from Mombasa, and they see you've carried some kales and cabbages, and they're surprised with you.
wanakushangaa na huyu jirani huyo, mimi siviwezi.
I cannot do that.
Daima unapenda, maana pendo huvumilia yote.
You love always. Love perseveres all.
Pendo alihesabu mabaya, pendo linakungoja daima, unapenda.
It doesn't esteem any wrong. Love waits. You love always.
Watakuja kuta kesho Mungu mwenyewe
Then you'll come and see tomorrow. God himself
ataona daima yako ya kupenda mkeo, atakemea ule ukaidi ndani yake, uone nyumba imenyamaza zi.
will see your continuity and your always. He will rebuke the obstinacy in them. And you see the house is calm.
Wao wote nao watashangaa, na siku hizi mama yake Kadawa ameokoka, mama Mariamu ameokoka.
You'll be surprised nowadays. Mama Kadawa is now saved. And Mama Mariam is saved.
Vita vilivyokuwa nyumbani mwake.
The fights that there were in the home.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu ameona daima yako ya kupenda, ameisikia imekuwa uvumba kwake.
Because God has seen you love always. He's seen and it's a mar to him.
Wengi mnachoka haraka.
So you get tired so very fast.
Mungu wetu anaokoa, Mungu wetu anabariki.
Our God saves. Our God blesses.
Ana Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Lakini yuko wapi ambaye atakuwa anasimama hapo daima anapenda, daima haendi mabayani?
Who is here and who will all be always. And always not going to evil.
Mume anamkashifu vipi?
However the husband does, they are forever being submissive.
Daima anatii, ambaye hata uona wokovu wa Bwana.
Who will see the salvation of God?
Leo waweza kuomba Mungu nijalie daima kupenda,
You can pray to God to enable you to have peace with people always.
nijalie daima kuwa na amani na watu. Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Truly.
Amen.
Amen.
Ya kuombea,
There are so many things we need to pray for.
tumuombeni Mungu wetu atimizie hao haja zao, na walio shoho Mungu aguse vinywa vyao wanaposimama wasinene yao,
Let's pray to our God to fulfill their heart desires and those who are in the showground. God touch their lips. When they stand, they shouldn't minister their own.
bali kila linaloamrika mioyoni mwao walinene, na kila linalonenwa la ushuhuda, kila ategaye sikio popote alipo katika uwanja ule, mkubwa kwa mdogo, masikini kwa tajiri,
Whatever is being commanded in their hearts, let them utter. And whatever is testified, everyone who is attentive, wherever they are in the ground, the young and the old, the rich and the poor,
wapewe kupokea.
let them be enabled to receive.
Amen.
Amen.
Wajaliwe ufahamu.
They have the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajaliwe ufahamu, wajaliwe kuamini, watoke hapo
They have the know-how. They are enabled to believe and get out from there.
huko waendako,
Wherever they are going to,
wamtafute Mungu wetu.
they look for our God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Waimbaji wanapoimba hizo nyimbo ziguse mioyo ya watu, maana nyimbo za kwaya yetu ni mahubiri tosha, maana zimetungwa kwa mahubiri ya watu wa Mungu waliohubiri tangu.
When the singers sing those songs, let them touch the hearts of people. Because the songs of our choir, they're just preaching. They have been composed because of the preachings.
Kila wimbo ni mahubiri, ukiyasikia utaokoka tayari na hizo nyimbo.
Every word or every song is a teaching. Once you hear, you'll be saved from the song.
Kwa hivyo kuimba kwao wanakwaya kusiwe ni kuimba tu display ya kucheza, iguse mioyo ya watu,
So they're singing, the choir members, let them not just do it for fun. Let it touch the hearts of people
wafundishike katika hizo nyimbo, wapate ufahamu, kujifunza ujumbe ulio ndani ya hizo nyimbo, waupokee ujumbe huo.
to be taught in songs and get the know-how to learn the message in the songs. They receive the message.
Ndio nawaambia ni mishale inatupwa,
That's why I told those are arrows that are being thrown.
ni mishale inatupwa hiyo.
It's a spear.
Babangu alikuwa
My father was a hunter, a very good hunter.
muwindaji hodari. Usiku kama leo atakula paka sima yake amekula ndii.
At night, like today, he'll take his maize meal.
Saa 2 za usiku ndo anasema naenda kuwinda sasa.
At 8 p.m. at night, he'll go and hunt in the farm with his bow at night.
Huko mashambani huko na uta wake usiku peke yake. Sasa atajificha mahali, alafu wanyama wanakuja huko.
So he'll hide himself, and the animals are just coming.
Swara,
Some antelopes.
wanyama, alafu analenga mshale
Then he will throw his spear.
basi. Hata yeye hafuati, maana ni usiku.
He doesn't even follow it because it's at night.
Anashona, anangoja kumekucha, sasa anafuata damu sasa.
Then he's waiting when it's dawn. Then he follows the blood.
Amepita na hapa, maana amemshona tumboni hapa ni damu.
Because he has thrown the spear on the stomach,
Anamfuata, anafuata mpaka anaenda kumwona ameanguka ndio huyo.
then gets it.
Peke yake utamwona asubuhi saa 2 saa 3 anakuja na mnyama mzima amembeba kabisa, anabeba kabisa.
In the morning you'll find him. He's coming with an animal back home.
Leteni moto tuchome. Wa!
Let's bring some fire so that we can fry it.
Alikuwa mwindaji hodari.
He was a very good hunter.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ni mishale inashona kule ngironi za watu.
So those are arrows.
Kumbe mashaka haya ni dhambi zangu.
So these problems are my sins.
Ndio maana nala vidonge na sioni kupona.
That's why I'm getting some remedy and I don't get well.
Ndio maana niliaguliwa siponi, kumbe ni dhambi zangu, uchungu kwa wazazi.
That's why I was treated and I wasn't well. It's my sin and bitterness to my parents.
Wataondoka, show imeisha, lakini huko waendako watamtafuta Mungu huyu yuko wapi?
They will leave. The show is done. But wherever they go to, they will look and seek for this God.
Ndio niliwaambia wahubiri msikate tamaa, ati mbona hakuja kuja mtu kuombewa toba.
I told the preachers, don't despair. There's no one who has come for prayers.
Mishale, mishale.
It's the spears.
Tumuombeni Mungu na sisi hapa, kila wanalopewa kushuhudia na shuhuda zinazowekwa kwa runinga zinapita
Let's pray to God, even us. Whatever they testify, and the testimonies, and the singing of the choir members, our songs is enough message.
na kuimba kwa wanakwaya, nyimbo zetu ni ujumbe tosha. Kila wanaotega masikio, hata wasiofika kwa kile kibanda kule waliko, sauti inawafikia.
Whoever inclined their ear, even though they don't get to the showroom, wherever the voices reach, their hearts and their souls belong to God.
Roho zao si zao, ni za Mungu. Hizo roho zao si zao, ni za Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo.
Their souls belong to the God of Abraham and Isaac and Jacob.
Na Yesu alikuja kuokoa roho zao, wapokee,
And Jesus came to save their souls so that they receive.
wapewe kuamini.
They are made to believe.
Mungu awavute kuja kwa Yesu Kristo.
And the Lord draws them to come to Jesus.
Tuliombeni sana hilo.
Let's pray for that word.
Limejaza kanisa ya VOK, hata huko Nairobi, Kangemi, huko kuna washirika wengi.
It has filled the church in VOK. In Kangemi, you have so many followers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni sana hilo.
Let's pray for that word.
Tena Bwana atuokoe na kila lisilo la kufaa.
And the Lord to save us and everything not worthy.
Safari za waliokuja show, wamekuja kwa amani, tena warudi nchini mwao kwa amani.
All the travels of those who have come to show them, they have come peacefully. And let them go back peacefully.
Haleluya.
Hallelujah.
Safari zote ziwe za amani.
All the travels to be saved.
Bwana atuokoe na kila lisilo la kufaa.
The Lord to enable us escape everything not worthy.
Kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
Let the Lord save us from anything not worthy.
Amen. Na kama una lako tia hapo ndani.
Amen. If you have your own issue, bring it on.
Kwa unyenyekevu tugeuke tumuombe. Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutufikisha hapa,
for getting us to this point, believing that
tukiamini ya kwamba ametimiza kila jambo.
He has fulfilled.
Maana yeye anasema ukiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Because He says, whatever you ask in my name, He shall do it for the Father to be glorified in His Son.
Naamini ametimiza.
And we believe that is fulfilled. Let's close our eyes.
Na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a word of prayer.
Nakushukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako Bwana, na kushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili Bwana umetukumbusha kutoka jana. Yesu mwana wa Mungu anasema ni asante kwa kumtumia mtumishi wako vilivyo kwa ajili yetu tukapate kufikiria matamanio yetu. Na ndio sababu Bwana unakuwa mwaminifu katika ndani yake kumpa kuzungumza kwa uaminifu mkubwa. Asante mwana wa Mungu li hai kwa uaminifu wako usiokuwa na mwisho, utakatifu wako na utimilifu usiokuwa na mpaka.
Asante kwa uwezo huo ambao Bwana unatushikilia mkono siku baada ya siku. Asante Bwana Yesu mwana Mungu aliye hai, tukiamini ya kwamba Bwana umemtumia mtumishi wako vilivyo. Asante kwa maombi ya thamani ambayo Bwana umeweza kuyatia katika ndani yake katika jioni ya leo kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ambayo Bwana katika siku ya leo tukiwa nyuma ya mtumishi wako akituongoza, mwana Mungu, naamini yote umekwisha kuyatekeleza. Asante kwa uaminifu huo, tukiamini Bwana wapendwa wetu ambao wako kule katika show utawatumia vilivyo Bwana, utawatumia kama vyombo kwa ajili ya wengi wapate wokovu ambao Bwana uliugharamikia pale msalabani kwa uchungu mwingi. Asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai kwa ajili hiyo, tukiamini yote mwana wa Mungu umekwisha kuyatekeleza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumeianza ibada hii mikononi mwako na hivi sasa Bwana tunairudisha mikononi mwako. Ukapate Bwana kuwa pamoja nasi, ukapate kutufumua kwa amani mtumishi wako ambaye umetumia vilivyo kutoka jana, mbariki kwa viwango tofauti tofauti, yeye pamoja na watoto wake, familia yake kwa ujumla. Nenda ukapate kuwa pamoja nao, usiwaache, ukapate kuwabariki kwa ajili mtumishi wako anatutakia mema. Hivyo nasi Bwana tunarudisha tukiamini ya kwamba Bwana utakuwa pamoja naye. Nyumba ya mwanzilishi Bwana usiiache, kwa sababu haya yote ambayo tunasikia tunakupokea ni kwa ajili ya nyumba hiyo. Kuliko mdogo kuliko mkubwa, Bwana usiwaache, usiwapungukie, wabariki katika viwango tofauti tofauti. Asante mwana wa Mungu liye hai, nikiamini Bwana utatufumua kwa amani, amani yako itakuwa pamoja nasi. Watokapo mahali hapa, kila mmoja ambaye umemleta kwa amani mrudishe kwa amani, tukijua fika ya kwamba njiani kuna vikwazo na hatari zilizo nyingi. Tukiamini Mwokozi, kwa maombi ya thamani ya mtumishi wako utawafikisha kwa amani. Asante kutenda na kutimiliza Mungu wetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini.
Amen. Asante Mungu wetu. Amen. Mungu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.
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 Ombeni,